Wametupatia majina yao ya Wakristu, na Waarabu wakakuja wakatupatia majina yao. Hapo ndio wanataka niwaambie, niwaelezee. Sisi tuanze kufikiria, tuache hiyo ufala, tuchukue majina yetu. Sisi wote, nyinyi wote mumesoma, lakini mumesoma kazi ya kufanyia wazungu na wakoloni na Waarabu. Hiyo ndiyo kazi tunawafanyia. Ile neno leo nawaambia, naombea au mapasta wote au mabishop wote wanafundisha hiyo kazi ya wakoloni, hiyo kazi ya wazungu, au ndio manza wawanze kufikiria. Wawanze kufikiria ndio tujeuke, because tuko na watu wengi wanawasikia, tuko na watu wengi wanaofuata, lakini hizo wanafundisha ni njia za kutuweka chini, ni njia kila saa ya kuomba, ni njia kila saa ya kupiga magoti, ni njia kila saa tuko maskini, ni njia saa tuko hakuna kitu, ndio saa wametuambia kila saa kwa Sunday wanatuambia tungojee kwenda mbinguni, ukiwa kama huna shida unyamanze tu, Mungu akikuja atakusaidia. Hakuna huo Mungu atakuja kukusaidia. Hakuna Jesus anaenda kukusaidia. Jesus ni wewe. Jesus akuna kwako yako. Ukisoma Bible ule Jesus wanasema ni wewe. Mahali unakaa hakuna Jesus mwingine anakuja kukusaidia. Hiyo ni ufala, hiyo ni ujinga wametuwekea. Nataka muamke, nataka mjue leo kutoka ukinisikia saa hizi, hiyo ni ujinga tuko nayo. Education wametupatia, hizo funzo zote wametupatia ni kujifunza na kutuweka chini. Nataka mjeuke. Hiyo pesa au pasta wote wanapeana, hizo chache zote, hiyo pesa wanafanyikana, wanaipeleka wapi? Si tuipeleke kwa soko market, si tuipeleke kwa Nairobi Stock Exchange every Sunday, ndiyo ifanyie kazi au member za hiyo church. Uone kama maisha ita change, maisha itajeuka. Hiyo pesa ya Sunday kila saa millions millions zinaenda kwa machache Sunday, zinaenda wapi? Hapo ndio ni question. Hapo nataka tujiulize sisi wenyewe, tujiangalie sisi wenyewe, mind zako tunafanya nini? Tuna haribu watu zetu. Mimi nataka mnisikie kwa kipindi yangu Ndizeye Rubasha na The Rubasha Family Podcast. Asante sana, na mimi naeleza ukweli, mnamtakuya kujua ukweli kwangu.